Na asante sana kwa kusalia na kuendelea kuitazama na kuitegea sikio Star TV Habari. Sasa ni wakati wa jicho letu mikoani, ambako leo tuko mkoani Shinyanga, ambako tunaangazia tatizo kuuawa kwa vikongwe kutokana na uwepo wa imani za kishirikina limeendelea kuwa sugu katika mkoa huo, huku juhudi za kukabiliana na tatizo hili zikitajwa kugonga mwamba. Katika mfululizo wa makala hii inayomulika chimbuko la tatizo hili, mwandishi wetu Kisali Simba amefika katika wilaya ya Kishapu mkoani humo, eneo linalotajwa kuwa ni idadi kubwa ya matukio haya.
Licha ya kuwa na madini ya gharama duniani, lakini ni mkoa uliogubikwa na changamoto kubwa ya mauaji ya vikongwe yatokanayo na imani potofu za kishirikina. Shinyanga, mkoa wenye zaidi ya wakazi 1,500,000, wenye jumla ya wilaya tatu ambazo ni wilaya ya Shinyanga, Kishapu na Kahama na halmashauri sita. Ni mkoa unaopatikana katika ukanda wa Ziwa, lakini mkoa huu umegubikwa na changamoto ya mauaji ya vikongwe.
Na wenyewe watazeeka tu, wakizeeka ndio watakuwa wachawi.
Mauaji ya vikongwe ni kilio cha muda mrefu kilichodumu bila ya mafanikio mkoani Shinyanga. Ni zaidi ya kilomita 30 kutoka wilaya ya Shinyanga mpaka katika kijiji cha Masengwa, kata ya Masengwa, tarafa ya Samwe katika wilaya ya Shinyanga. Hapa ni nyumbani anapoishi Binyamizi Bundara na familia yake. Miaka 14 iliyopita bado ni kovu na kumbukumbu isiyosahaulika kwa Binyamizi, ambaye ni mmoja wa wahanga wa mauaji ya vikongwe baada ya kunusurika kupoteza maisha huku akipata ulemavu wa kudumu.
Nalisiminza giki kwiza kwimanila nigwa
Nikiwa natembea nikashtukia pa, nikashtuka, nikasimama, nikawaona watu wanakuja, nikaanza kukimbia. Wakati nakimbia nikakamatwa, nikakatwa mapanga, nikaanguka, nikakatwa tena, nikawa nakatwa mgongoni. Nimekuja kuzinduka, nipo tayari hospitali na tayari sina mkono.
Nambīlīja banhū bene
Mauaji na majanga ya vikongwe, kuvamiwa na kukatwa mapanga yanahusishwa na matukio ya vifo vya kutatanisha katika jamii.
Kasata kana kakwe kuzumalika bomkupo yubiza nakaloka ūnene nūtūlwa būchawi.
Kisa mtoto wa jirani aliumwa na kwa bahati mbaya akafariki ghafla.
Haha bihibihi
Akasema mimi ndio nimemroga na kushikwa uchawi, ndio akanivizia karibu na kwangu na kunikata mapanga.
Nūja musibitali.
Tegemezi la Binyamizi ni kilimo ambacho ndio uti wa mgongo wa maisha yake na familia yake. Hana budi kujishughulisha. Emmanuel Stanley ni mtoto wa mwisho kwa Binyamizi. Kitendo cha mama yake kukatwa mkono kimemnyima mengi, hasa malezi ya mama aliyemtegemea kwa kupika na kumfulia.
Kitendo kile alichofanyiwa mama, yani mimi kilinichukiza sana, nilijisikia vibaya sana.
Rafiki na jirani wa Binyamizi wana mtazamo tofauti na watu wote. Kwake mauaji si kutokana na ushirikina peke yake, kuna siri nyingine zaidi imefichwa.
Katika familia kugombea mali, urithi, na yenyewe inachangia.
Dhana mojawapo ambayo inasadikiwa katika kuwaua vikongwe ni macho yao kuonekana kuwa mekundu. Je, ni ishara ya kuondoa uhai wa kikongwe?
Wanawake kuna hatua fulani katika maisha wanapitia ile staili ya maisha kwamba unakuta kwa wanawake vijijini wanapikia kuni, kazi ya kupuliza moto, macho yanakuwa yanaathirika. Na hata sisi tulioko mjini kuna watu wana allergy na vumbi na nini, unakuta mtu ana macho mekundu, sema tu kwa vile hauawi.
Macho mekundu yanachangiwa na hali halisi ya mazingira.
Mpaka sasa takwimu zinaonyesha kuwa wilaya ya Shinyanga kwa mwaka 2013 yalitokea mauaji ya vikongwe 13, mwaka 2014 yalitokea mauaji ya vikongwe 13 na mwaka 2015 yametokea mauaji ya vikongwe 12 mpaka sasa. Wilaya ya Kahama kwa mwaka 2013 yalitokea mauaji ya watu 9, mwaka 2014 yalitokea mauaji ya watu 6 na mwaka 2015 mpaka sasa ni mauaji ya kikongwe mmoja. Wilaya ya Kishapu kwa mwaka 2013 Yalitokea mauaji ya watu 7, mwaka 2014 yalitokea mauaji ya watu 7 na mwaka 2015 mpaka sasa ni mauaji ya vikongwe watatu.
Sasa anautoa wapi uchawi ambavyo akiwa binti aliukosa, ila kwenye uzee ndo amekuwa mchawi.